Okay, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa masomo ya Tajirika na Kuku, upo moja kwa moja katika mradi wa EagleChick Project mtaa kwa mtaa, kama ilivyo desturi yetu ya kukufikishia taarifa mbalimbali kuhusiana na swala zima la ufugaji na maendeleo ya ufugaji mbalimbali ambao wanafanya vizuri kupitia Tajirika na Kuku. Okay, ni kualike katika hichi kipindi kifupi cha kuwatazama hawa kuku. Ni kuku aina ya broiler, wana mwezi mmoja tu na siku 10 toka wameijua dunia. Sasa nachotaka uweze kuona ni kitu gani? Angalia namna gani kuku wanakuwa, namna gani kuku ambavyo wanaendelea vizuri. Kuku wamechangamka kabisa. Ninajua kabisa uko popote pale unafuatilia kujifunza namna gani utafuga kibiashara. Kumbuka Tajirika na Kuku tunasema fuga kibiashara, zalisha kibiashara. Uko na mwalimu wako Ahazi Ngessy, mentor Ahazi Ngessy, mwandishi lakini pia mwasisi wa Tajirika na Kuku Team. Nataka uweze kuona namna gani kuku wanaendelea katika mradi wa EagleChick Project. Kumbuka tu kwa historia ni kwamba EagleChick Project ni mradi ambao ulianza na kuku mmoja, lakini leo hii umeshauza maelfu ya kuku sehemu mbalimbali, na watu wengi ambao wanafanya vizuri wamepitia mafunzo kupitia mradi wa EagleChick Project. Ni mradi ambao unatotolesha vifaranga, ni mradi ambao unalea kuku wa umri tofauti tofauti. Popote ulipo unaweza kuhitaji kuku, unaweza kuhitaji vifaranga. Ukiangalia sasa hizi tunaelekea msimu ambao watu wengi sana wanatamani kufuga, watu wengi wanatamani kuingia kwenye biashara. Kumbuka Tajirika na Kuku tunatoa elimu namna gani utaanza huu mradi wa ufugaji wa kuku popote ulipo, namna gani utaendelea na mradi wa ufugaji wa kuku. Haijalishi ni nyakati gani, ni nyakati ambazo ni za msimu wa baridi, msimu wa mvua, ni msimu wa joto, nyakati zozote unaweza kuendelea kufuga. Hasa popote ulipo unaweza ukatamani uanze kufuga. EagleChick Project ni moja kati ya mradi mkubwa sana jijini Arusha ambao unauza maelfu ya kuku, umeshasaidia mamia ya watu, maelfu ya watu popote Tanzania wanafanya vizuri sana. Watu wengi wametoa shuhuda mbalimbali kwamba wamefanya vizuri toka wamekutana na mradi wa EagleChick Project. Sasa popote ulipo Tanzania, unaweza ukahitaji mayai, ukahitaji kutotoleshewa, unaweza ukahitaji kulelewa vifaranga wa umri tofauti tofauti. Hebu fikiria kama hawa kuku wana umri wa mwezi mmoja na siku 10. Hebu niambie ni kitu gani ambacho unaweza kufanya ambacho kinaweza kukusaidia kufanya vizuri zaidi? Nadhani unaweza kuwa umewahi kufikiri kuhusiana na swala zima la ufugaji wa kuku. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa nambari ya 0766 38 79 14, 0766 38 79 14. Unaweza kuona namna gani kuku hao wamechangamka, namna gani kuku wanaendelea. Sifa kubwa ya kuku aina ya broiler ni kuku ambao wanahimili sana magonjwa, na nyakati ambazo tunaelekea ni nyakati za msimu wa mvua, nyakati za msimu wa baridi. Kuku wengi wanaleta changamoto mbalimbali katika swala la magonjwa, lakini kuku aina ya broiler tumeshawafuga zaidi ya miaka 4 sasa, tunaendelea nao na tunazidi kuendelea kuangalia nafasi yao katika kumsaidia au kumuinua mtu wa uchumi wa kawaida kabisa. Unaweza kuanza na kuku wako kadhaa, kuku 20, kuku 30, kuku 50, kuku 100 kulingana na eneo ulionalo, kulingana na mazingira ulionayo. Na jaribu kukupitisha kuona uweze kuona namna gani hao kuku wamechangamka, namna gani anazidi kuendelea kufurahia maisha katika hili banda. Ninaamini kabisa kuna kitu tunapata. Kumbuka unaweza ukaendelea kufuatilia masomo ya Tajirika na Kuku kupitia Tajirika na Kuku TV, kupitia vitabu vyetu, lakini popote ulipo unaweza ukahitaji kutembelewa, ukahitaji ushauri, wasiliana na sisi kwa nambari ya 0766 38 79 14, 0766 38 79 14. Kumbuka EagleChick Project ni mradi mkubwa sana ambao unatotosha vifaranga. Ni zao mojawapo la Tajirika na Kuku, watu wanaofanya vizuri zaidi. Walianza na mradi wa kuku moja, lakini leo hii maajabu yanazidi kutokea ya kubadilisha maelfu ya watu. Nataka nikupeleke kwenye mashine ambazo zinafanya operation mbalimbali. Unaweza kuwa na mayai yako, unaweza kuwa unahitaji vifaranga, unaweza ukahitaji kulelewa vifaranga wa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu au mwezi mmoja. Sasa unaweza kuona pia shughuli ikiwa inaendelea katika mashine za uanguaji. Popote ulipo unaweza kuwa na mayai yako mazuri kabisa. Unaweza ukahitaji utotoleshewe hapa upate kifaranga chako cha siku moja. Hii ni nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Ziko mashine za kisasa kabisa, mashine kubwa ambazo zina uwezo wa kuweka mayai mengi zaidi, mayai zaidi ya 4000 kwa wakati mmoja. Kwa popote ulipo Tanzania, unao nafasi ya kuwasiliana na sisi kwa hiyo nambari ya 076638 7914, 0766387914. Ukahitaji kutotoleshewa vifaranga, ukahitaji na wewe kuingia kwenye huu mradi wa ufugaji wa kuku ali maarufu kama Tajirika na Kuku, fuga kibiashara, zalisha kibiashara. Ninaamini kabisa kwa hii picha ambayo unaiona, unahitaji kifaranga cha siku moja, unahitaji kifaranga wa wiki, wiki tatu na kuendelea. Unao nafasi ya kuvipata, una nafasi ya kuendelea kuona hawa ni vifaranga wametoka kwenye mashine kwa muda mchache. Nadhani wanaendelea Kufurahia dunia. Haya ni mayai ambayo yanataka kuingizwa kwenye mashine kwa muda mchache ujao. Popote ulipo, unaweza kuwa na mayai yako mazuri, unaweza kuhitaji kutotoleshewa. Karibu uweze kuendelea kutufuatia zaidi. Tajirika na kuku, fuga kibiashara, zalisha kibiashara. Kumbuka tunatoa mafunzo yetu kupitia vitabu, kupitia semina. Unahitaji kitabu, unahitaji kujifunza kwa njia ya mtandao, unahitaji kufika darasani. Kila Jumamosi tunafundisha, tunawatembelea wafugaji kuhakikisha kwamba wanapata nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri katika mradi wa kuku. Basi uko na mwalimu wako Ahazi Ngessy, naamini kabisa kuna kitu umepata, kuna kitu endelea kujifunza. Karibu sana mradi wa EagleChick Project. Karibu Tajirika na Kuku, fuga kibiashara, zalisha kibiashara. Mungu akubariki sana na nikutakie nafasi nzuri ya kuendelea kufikiri mradi wa Tajirika na Kuku.